Sana tuendelee kuizungumza michezo. Nipo na Mikoi Kisugu kwa namna ambavyo tunachakata na kuyachagiza yale yote ambayo yamejiri kwenye michezo. Bwana Mikoi, yupo vizuri?
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, bado anaendelea kutenda. Imekuwa Jumatatu nzuri ya tarehe 21. Nafikiri kila mmoja anaona, kila mmoja ambavyo alivyoamka salama. Kikubwa tuendelee kumshukuru Allah, lakini pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa afya njema sisi na familia zetu.
Mikoi, yapo ambayo yamejiri mengi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Haswa ni hiki katika kipindi cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wao ni kama vitisho vipo vingi sana. Lakini Simba bado ukimya umeendelea kutawala. Msemaji anaibuka na kuwatuliza mashabiki wa Simba. Haswa umekuwa ni baada ya Mohamed Hussein Zimbwe kuondoka kikosini hapo.
Yes, ni kweli lazima nikiri kwamba ukimya umetawala. Lakini sababu ya ukimya kutawala mimi nafikiri kwa sababu ya umakini ambao Simba wanatakiwa kwenda kuutengeneza. Kwa sababu sisi Simba tunaamini kwamba tuna dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan katika mashindano ya kimataifa. Pia sisi ndio wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama icon kwenye football. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba unazungumzia moja katika vilabu bora katika bara la Afrika. Tuko katika nafasi ya 5. Ili kuweza kugame standard katika nafasi ya 5, kwa hiyo kila jambo ambalo tunatakiwa kufanya lazima tufanye kwa umakini mkubwa ili kuona namna ambavyo tunajiwakilisha wenyewe kama Simba Afrika, tunaiwakilisha nchi kama Afrika, lakini pia tunaendelea kutengeneza standard ya kupeleka timu nyingi katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Leo hii kuna kelele nyingi, kuna miruzi mingi, kuna misemo mingi inasema, lakini mpaka hivi sasa Simba kila ukilala ukiamka kwenye app ya Simba unakuta thank you, hakuna welcome. Unakuta thank you, hakuna welcome. Watu wanapata na mashaka, watu wanapata na pressure.
Wengi kama walivyozungumza
Niwaambie wana Simba hawana sababu ya kupatwa na mashaka, wala wana Simba hawana sababu ya kupatwa na pressure. Simba usajili wake umekamilika kwa 90%.
Mikoi,
Simba usajili wake umekamilika kwa 90%, na niwathibitishie wana Simba, japokuwa mimi si msemaji wa Simba, 90% ya wachezaji wote wa Simba tayari wameshatua katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ya kwamba ukimya Mikoi, baadhi ya watu wanasema kwamba wamekosa imani na viongozi wenu, sababu wachezaji wanaondoka, haswa Mohamed Hussein Zimbwe ameondoka, Valentine Ouma ameondoka katika eneo moja. Wengi komenti zimekuwa mbalimbali ni kwamba wamekosa imani na viongozi wa Simba.
Mshabiki wa kweli wa Simba, mwana Simba wa kweli kutoka ndani ya moyo wake, lazima awe na imani na viongozi wa Simba. Leo hii kama huna imani na viongozi ambao waliyepeleka timu kuwa ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, utakuwa na viongozi imani wa viongozi wa aina gani? Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ni wasii waendelee kuwa na imani na uongozi wao, hususan kamati ya usajili kipindi hiki ambacho kilichokwenda kufanya kazi. Leo hii kuna vitu wana Simba lazima wajiulize. Simba inakwenda kuachana na Deborah Fernandez. Simba imekwenda kuachana na Nouma. Kwa namna ambavyo Simba inavyosemekana wanakwenda kuachana na Mohamed Hussein Tshabalala.
Mikoi, tena ni la kuuliza.
Kwa namna ambavyo ilivyo inavyoonekana, Simba tayari wameshatoa thank you dhidi ya wachezaji 6. Leo jiulize, Simba inatoa wachezaji hawa. Katika wachezaji hawa niliowataja, kuna baadhi mikataba yao ilikuwa kweli imekwisha na kuna wachezaji wamevunjiwa nini? Mikataba. Kwa hiyo timu kama haina uwezo wa kusajili, vipi inavunja mikataba na wachezaji? Maana yake unapokwenda kuvunja mkataba na mchezaji, unakwenda unatoa nini? Unatoa pesa. Maana yake kwamba Simba pesa tunayo, na ndio maana tunafika mahala tunavunja mikataba baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha tunaleta wachezaji ambao watakaye kwenda kutimiza yale ambayo Simba matakwa tunayohitaji. Leo hii Simba tuna mipango yetu. Juzi ametoka mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba ambaye ni mwekezaji Mohamed Dewji maarufu Mo, amesema target ya Simba kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Akatoka na rais wa Yanga Engineer Hersi Said akawaambia Watanzania target ya Yanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kufika kwenye ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hivi ni vitu viwili tofauti, ni watu wawili tofauti wenye malengo tofauti. Tunachokiamini sisi Simba, tunakwenda kusajili watu ambao watakwenda kuipelekea Simba katika matumaini ambayo wana Simba tunatamani kwenda kuiona.
Kisugu, inasemekana Young Africans hivi sasa wanawatesa katika soko la usajili. Umafia huo Simba hivi sasa amepoteza.
Sikutegemea taaluma uliokuwa nayo Beki Kisiki kuniuliza swali jepesi kama hili.
Musa Bala Conte mliingiza mkono mkashindwa kufurukuta.
Moja, unasema Yanga wanakwenda kusajili wachezaji kutoka Simba. Kwanza leo Juma K Juma Kaseja, moja katika wachezaji bora kabisa ambao waliotokea katika nchi hii, Dar es Salaam Young Africans, Walimsajili.
Wanawapelekesha.
Emmanuel Anodiokwi, kipenzi cha wana Simba, anatoka Simba akiwa mfungaji bora, alikwenda akasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Jonas Gerald Mkude, miaka 12 nungunungu, ameitumikia Simba. Dar es Salaam Young Africans wakenda wakamsajili. Ajibu Ibrahim Migomba, master plan, anaangalia kushoto anapigia kulia. Dar es Salaam Young Africans wakenda wakamsajili.
Kamsajili.
Sikiliza vizuri Singano, unaumia.
Nakusikiliza. Nakupata.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, wakamsajili wakawa naye.
Chota.
Mohamed Hussein Tshabalala, miaka 11 ameitumikia Simba Sports. Dar es Salaam Young Africans wanakwenda.
Kumsajili.
Jambo la wachezaji wa Simba kusajiliwa kwenda Yanga.
Hii ni tafsiri gani Mikoi?
Moja tafsiri kuonyesha namna ambavyo tuna quality ya viongozi wa Simba, wana wachezaji wazuri wanaojua, na ndio maana Yanga kila mwaka wanatamani kuja kusajili. Tulia wewe Singano, tulia.
Kwamba Simba mna scouting nzuri.
Tulia Singano wewe.
Ndio chuo cha mpira.
Na hii katika kuonyesha tuna viongozi makini, tuna viongozi ambao wana uwezo mkubwa wa kusajili. Mwaka jana wakati Simba wanakwenda kufanya registration yao, tunawaingiza wachezaji 13 wapya. Nani mwandishi wa habari? Nani mchambuzi? 100% aliamini Simba kwamba wanaweza kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Hii kuonyesha namna ambavyo tuna watu wana quality, wana watu nzuri, watu wazuri wenye security kubwa ya kuona namna ambavyo tunasajili wachezaji wanakuja kutumikia nini? Simba Sports. Kuna baadhi ya waandishi wa habari ninyi mupo hapa, na kuna baadhi ya wachambuzi wapo walisema Simba hata tano bora hawezi kuingia, hawezi hata kushika nafasi ya nne.
Wakasema Mikoi, turudi kwenye usajili.
Tulia Singano, tutarudi. Kama una haraka nenda, umekuja mwenyewe. Mimi ndo mwenye shughuli yangu leo, mimi ndo natakiwa niongee hapa. Hata msikitini kuna imamu anaongoza nini? Ibada. Kanisani kuna mchungaji anasimama madhabahuni anaongoza nini? Ibada. Nami leo umekuja, mimi ndo naongoza hapa. Ndalo Sindano.
Mimi naongoza mdahalo. Mikoi, turudi kwenye usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wameonekana ukimya ambao unaendelea kutawala, lakini wengi wanajiuliza kwamba Simba walikuja na slogan kwamba wanatengeneza timu, lakini wachezaji wengi hivi sasa mmewapa thank you. Watu bado wanajiuliza ya kwamba Simba anatengeneza timu ama anabomoa timu. Haya yamekuwa ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza. Namba moja, wanatoka wachezaji wawili, watu wanajiuliza mlisi ambaye anakuja katika eneo la Shabalala. Laiti kama angemwacha Valentino Uma ingekuwa ni mwendelezo mzuri sana. Hapa Mikoi unasemaje? Kumekuwa na maswali mengi sana.
Yako mambo mawili hapo ya msingi katika swali lako lazima niajibu. Jambo la kwanza, shida hatuna wachambuzi weledi. Leo nenda kaiangalie Simba ya mwaka jana, wachezaji walioachwa Simba wangapi wanaingia kwenye first 11? Wangapi? Leo ukimwachia Mohamed Hussein Tshabalala sema moja.
Moja.
Fabius Mwamba Ngoma sema, tafuta watatu ambao walikuwepo moja kwa moja na uhakika wa kucheza first 11, Simba amemwacha.
Mbili. Ambaye amemwacha. Debla aliingia mara kadhaa.
Anaingia na kutoka Dibla. Na ndio maana nikasema shida taaluma, shida weledi, hawataki watu kuambiwa ukweli kwa sababu wanapewa viela kutaka kugombanisha. Asilimia 85 mpaka 90 wachezaji waliokuwa wanaanza first 11 Simba wapo. Lakini ukauliza swali la pili, mnajenga timu? Mwaka jana tulikuwa tunajenga timu, mwaka huu tunasajili wachezaji ambao tunakuja na slogan yetu, Operation Rudisha Mataji Simba.
Mikoi, usajili wa mwaka huu
Rudisha mataji Simba.
wachezaji hao ambao mlisajili
Leo kama unapishana, unajua kuna waandishi wa habari, kuna vitu lazima mzungumze ukweli, wana Simba wajue. Kuna rafiki yangu mmoja simtaji jina kwa sababu hana hadhi ya kumtaja jina. Aliwahi kumshauri rais wa klabu yake anayoipenda, akasema msajili Debora Fernandez. Yupo.
Ni mshabiki na mwanachama.
Atajua mwenyewe.
Na hii kauli
Leo kama mchezaji ambaye Dar es Salaam Young Africans zaidi ya mashabiki 60% walikuwa na matamanio asajiliwe, leo Simba mchezaji yule anakwenda kumwacha. Nani Simba wanamleta? Hilo swali unatakiwa umwe na kuachia wewe.
ni kwamba hawa wachezaji walifeli Simba ama Simba walifanya.
Hawakufeli.
Kwa nini Simba waachane nao?
Wachezaji wote waliokuja Simba ndio ambao wamesababisha Simba kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ila swala la uchezaji kuingia kutoka kwenye timu ni jambo la kawaida. Operation mwaka huu tunayo kwenda nayo, usajili tunaofanya, rudisha mataji.
Mikoi, wachambuzi wanasema kwamba hakuna timu ambayo kila mwaka inasajili wachezaji wapya na inaondoa wachezaji takriban 7 kikosini.
Singano jibu lake nilishalizungumza mapema. Hivyo unaamini kwamba tuna wachambuzi Singano?
Mikoi,
Nisibiti, ngoja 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 Singano. Ngoja Singano, taratibu, taratibu. Na hapa mara nyingi mashabiki mimi na wewe hapa ndio waliposema mimi na wewe tunaachana. Sasa ukitaka mimi na wewe tuachane Singano, mimi kazi yangu hapa nita clash na nitakudevela vile vile. Mimi na wewe tunapokosana hapo hapo padogo tu.
Tuendelee. Wachambuzi wanasema hakuna ya kwamba timu inaondoa
Hakuna niache, kwa nini nikusema hutaki? Ah, no, ngoja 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 kwanza. Unataka tuongee na wewe, unataka tutibuane.
tuzungumze football.
Sasa mbona unataka kunitibua?
Tuendelee.
Wewe leo unaamini kwamba kuna timu ambayo haiwezi kusajili katika kipindi kama hiki? Ipo.
Timu inasajili.
Hiyo mnaisifia nyinyi na wachezaji wao anasajili haisajili.
Inasajili lakini wachezaji baadhi
Mwandishi ngoja no.
Inafanya maboresho.
sana, maboresho mchezaji mmoja mmoja.
Baadhi sana. Swali nimeuliza mimi, first 11 ya Simba imebomoka kwa 4% au 5? Swali. First 11 ya Simba. Wewe.
Mpaka sasa wachezaji wawili
Paka nini? Swali nakuuliza, first 11 ya Simba imebomoka?
Mpaka sasa hivi imebomoka ndio.
imebomoka, mpaka sasa watu wawili washatoka.
Watu wawili maana yake kitaalamu kwenye mpira first 11 ipo haipo?
Je, vipi wanaokuja?
Ngoja ngoja ngoja, tulia wewe, tulia. Mpira kimwajibu wa taratibu, wachezaji wangapi wakuwepo wanaanza? Na ile leo mpaka tutakesha Singano bila kulijibu inavunja interview.
Kwamba rudia swali.
Wachezaji wangapi kisheria uwanjani unaweza kuanza?
Wachezaji nane? Of course 8.
Zaidi umepiga pasi kwa mbele hiyo.
Inafahamika kwamba
Singano. Na ndio maana nikasema wachambuzi hawataki kusema ukweli. Ukweli ni huu. Ni kweli kwamba Simba tunakwenda kufanya registration. Maana yake nini? Tunawaondoa watu ambao wameshindwa kuleta upinzani wa kweli, wameshindwa kuleta homework kwa watu ambao walioanza, ili tuwalete watu ambao tupate homework, tupate upinzani wa kweli ambao wanafanyaje? Watakuwa nisubiri kwanza Singano niweke sawa. Acheni kurukaruka nyinyi abata.
Sawa,
Nyinyi mmekuja kwangu mnatulia.
tuendelee.
Alafu leo niko vizuri, niko sawa sawa.
Tuendelee Mikoi.
Na kwa nini niko sawa sawa leo? Rais wa Dodoma Juma Katengo kanambia mwanangu nenda kaungurume.
Mimi Mikoi anasema vipi yule ambaye atakuja katika eneo la Zimbwe akifeli? Hii itakuwa ni kama Simba
Kwa nini usifikirie aniko kwenda Zimbwe kwa aniko kwenda akifeli, ufikirie mchezaji anaondoka Simba afeli?
una auamini ubora wa Zimbwe?
Kwa nini? Niwaambie mashabiki wa Simba, tuna kamati ya usajili makini,
Usajili wa kina Deborah ambao mnasajili na kuacha.
na nithibitishe, Mungu shahidi maneno haya, mlisi wa Mohamed Hussein Tshabalala yuko Tanzania na kesho anakwenda kupima afya.
Naomba rudie hii kauli Mikoi ya kwamba mrisi
Hatari.
wa nani?
Naiona Simba hiyo finali. Naiona Simba hiyo. Hiyo klabu bingwa barani Afrika King Faida anaunguruma.
Mrisi wa Zimbwe nani Mikoi? Maana bado kumekuwa na ukimya Simba.
Ah, mimi simtaji nyinyi mnasema sisi hatuna hela, kaeni kimya hivyo hivyo. Si mnasema tajiri hatoi hela.
Kwamba mrisi wa Zimbwe ni
Mkipewa 200 mnakaa kwa hivyo Simba hawana hela. Mikataba tunavunja nini majani? Yupo. Mlinzi wa Mohamed Hussein Tshabalala yupo. Na mwamba ametua. Na kesho anakwenda kupima afya, na inshallah Mungu ikimpendeza mpaka tarehe 26. Waandishi wa habari ni ukuhakikishieni usajili wa Simba ushaikuwa hadharani na vijana tayari wanakwenda kuanza pre-season.
Simba inaenda kuwa ya moto.
Kwani mwaka jana ilikuwa ya baridi?
Ilikuwa ya vuguvugu.
Ya vuguvugu eh? Basi inaongezeka kwa ya moto.
Mikoi, Engineer Hersi alitamka na kutoa kauli, ama ukimsikiliza hata Ali Shaban Kamwe anasema kwamba kama kuna timu inaingia uoga kumenyana na Young Africans ni bora waandike barua mapema wasihudhurie uwanjani.
Wewe unaamini kila engineer anasema anakuwa la kweli?
Ni kama Young Africans
Nakuuliza hivi, kila alilosema engineer unalibeba linakuwa la kweli?
ni kama linakuwa la kweli kwa
Engineer alikwenda katika radio broadcast hizi alizungumza ndani ya utawala wake, anakuja kujenga uwanja wa Yanga, upo?
upo kwenye process.
Ah, uko kwenye process. Basi na hayo maneno aliyozungumza wewe abebe hivyo hivyo.
Yanga inaonekana kama tishio Mikoi Kisugu, usajili huu wa Balla Conte.
Brother, brother, brother.
Mimi nahisi kama nifunge interview. Maana unarudia maswali.
Mimi Koi
Ubora, ngoja nikwambie Singano. Ngoja nikwambie Singano. Mjumuisho wa mitihani mtoto anaofanya darasani. Sio? Cha mwisho inaangaliwa mtihani mmoja au inaangaliwa clue ya mtihani ulivyomaliza.
Kwa ujumla.
Kwa ujumla. Leo Singano nataka nikupe ofa, nimeamka vizuri. Manake bosi wangu mapema tu kanipigia simu. Rais wa Dodoma bwana Juma Katengo hana baya. Niko vizuri.
Na kusikiliza.
Leo Singano ukiambiwa Yanga na Simba katika ukanda wa Afrika nani bora, jibu. Leo upate ofa.
Yanga
Na Simba kwenye bara la Afrika ipi klabu bora?
Klabu bora kwa sasa ni Young Africans Mikoi Kisugu.
Bara la Afrika eh? Waandishi wamekusikia watazamaji.
Kisugu, inasemekana Young Africans wanahitaji huduma ya Elie Mpanzu Kimsawala.
Yes, ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka 2. Kama wanahitaji mahitaji ya mchezaji, Simba hatuna nongo kumzuia mchezaji. Waje mezani wasikie ofa yetu, tukubaliana tuwauzia.
Watakuwa wamelamba dume.
Nasema hivi, wao ndio watajua kwa sababu wao ndio wanahitaji mchezaji. Wao ndio watajua kwamba amelamba dume au hakulamba nini? Hakulamba dume. Lakini kimsingi ni mchezaji wa Simba. Ni mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo klabu inayomtaka ije mezani. Sisi Simba asili ya kumzuia mchezaji pinde endapo alipopata ofa, tunathamini katika ile ofa, tukiona inalipa tunampa nafasi ya kwenda kutumikia katika hiyo timu.
Mikoi Kisugu, Ali Shaban Kamwe aliandika kwenye mtandao wake, pengine huenda Jumatatu ya leo akaenda kulisalimu jina la Eli. Ikawa na sintofahamu, pengine labda wanataka kugonga pale pale ambako bado mnapoendelea.
Eli ni mwanzo, lakini Eli unaweza ukapata mbele Elie Mpanzu. Eli unaweza ukapata mbele Elias, lakini pia Eli unaweza kupata Eliza. Subiri wewe usimuulize beka ushaanza kaka unauma meno. Eli unapata weza kuanza ikawaza Eliza vile vile. Kwa hiyo subirini ndio mtajua. Si mmeahidiwa leo Jumatatu eh? Ndio mtajua kwamba mtu alikuwa anakusudia Eliza.
So Mpanzu.
Ni kama wanamitoa kwenye reli, wanamipa pressure kwamba na Mpanzu naye.
Sisi hatuwezi kuwa na pressure Singano. Sisi tuna watu ambao wako makini, nimesema hususan katika kamati ya nini? Ya usajili. Singano nirejee mwanzo niliposema wachezaji 13 tumeingiza mwaka jana. Ingizo lile limekwenda kutupelekea sisi kucheza fainali ya klabu ya shirikisho barani Afrika. Ingizo lile limekwenda kutupelekea sisi watu waende kasi. Ingizo lile limekwenda kupelekea watu waende mahakama za kiraia. Ingizo za wachezaji 13 imepelekea wamepanda SGR. Unaguna eh? Mbona ulizi hapo SGR waishia tu?
Sijaelewa.
Huwezi kuelewa.
Kwa mama
Huwezi kuelewa.
Mikoi, tuangalie usajili wa Young Africans mpaka hivi sasa. Tayari kwa taarifa ambazo zinasemekana ni Celestine Ecua, lakini pia yupo Musa Bala Conte, na taarifa ambazo zinaeleza ni Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiangalia Young Africans kama tulivyosema wanaboresha kikosi chao, na wao wanasema kwamba target yao ni kufika makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwako binafsi unaiona kwa namna ambavyo ni kweli Young Africans ni target yao kufika makundi, ama Engineer Hersi ni kama anazunguka, malengo yao ni makubwa zaidi?
Biblia imenikataza kujibu hilo swali. Biblia kwa maana ya Injili imenikataza kujibu hilo swali. Biblia inanifundisha, nasema hivi, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, basi toa kibanzi kwenye jicho lako. Tulia wewe Singano, acha kukua kuwa hizo wewe. Wewe hapo umefika. Yaani wewe baada ya kuniuliza registration ya Simba unataka nimzungumzie mtu, na ndio maana nikasema Biblia imenikataza, nikijibu nitapata dhambi katika swali uliloniuliza. Biblia inanifunza, inaniambia kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mtu, basi toa kibanzi kwenye jicho lako.
Kwa maana gani sasa?
Nimeshindwa kukuuliza huku kwa sababu bado mpaka hivi sasa hakuna aliyesajiliwa Mikoi. Ndio maana nikakuuliza kwa Young Africans.
Singano, mimi nilikupa njia za kupita, Lakini kwa sababu wewe Singano unauliza kwa sababu ndo wale wale wafuti kafuti kafuti. Nimesema Simba imeshasajili kwa 89% nikasema na nikaendelea kusema. Nikasema inawezekana kesho wachezaji wa Simba wote wakaenda kupatiwa vipimo vya afya, na nikakuthibitishia wachezaji wa Simba wote.
Wachezaji
Wewe unasema Simba haijasajili, nani kakwambia? Wewe shida yako nyinyi waandishi hamtaki kubalance.
kwani Simba
Ngoja nikwambie. Shida waandishi hamtaki kubalance story.
tu balance story na nini Mikoi?
Nyinyi kazi yenu mnataka kwenda kuangalia nani kasema. Yule mpaka mkorogo akisema ndio mnabeba.
Hapa nani amesajili?
Yule anolala kwa mama yake anaamka kwa mjomba wake Hans Rafael akisema ndio mna nani.
Mikoi, nani kasajili Simba? Hakuna aliyetambulishwa. Yupi ametambulishwa Simba Mikoi? Wewe usajili huo ni usajili gani?
Mwandishi, kazi ya uandishi ni kuchimba, sio kupalilia. Hivi leo waandishi mnashindwa nyinyi kuchimba kujua watu waliosajili wa Simba? Kama najua mimi Kisugu na kuthibitishia, na kesho wachezaji wa Simba kama kwenda kupima afya nitafuteni. Kama wachezaji wa Simba kesho hawajaenda kupimwa afya nitafuteni.
Mikoi, inasemekana kuna bilioni 67 anazitaka rais wenu Mohamed Dewji Mo kwamba zisainiwe kama deni kwa Simba ndio aweze kusajili. Ndio maana hadi sasa hivi ni kimya kabisa. Umekutana
Ni maneno ya mtaani ngumu sana kuyajibu. Leo unapokwenda kumzungumzia Mohamed Dewji Mo, kwanza unakwenda kumzungumzia mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Unapokwenda kumzungumzia Mohamed Dewji Mo, unakwenda kumzungumzia rais wa heshima wa klabu ya Simba. Unapokwenda kumzungumzia Mohamed Dewji Mo, unakwenda kumzungumzia mwekezaji wa klabu ya Simba. Hivi leo Simba isisajili? Tunakubaliana kwamba hatoi hela. Swali tu moja tujiulize, hawa wachezaji wanavunja mikataba hela wanapata wapi? Wanaokota? Jamani waandishi, jamani waandishi, rudini kwenye Biblia, simameni kwenye maadili, simameni kwenye weredi. Waandishi wa habari, msizungumzie Simba kama mnaizungumzia klabu ya Pani Afrika. Mnapozungumzia Simba jaribuni kujipa muda kutafakari kwamba mnakwenda kuzungumzia timu ya tano kwa ubora kwenye bara zima ilani Afrika. Leo mnaizungumzia Simba kama timu ya kawaida. Mnatukosea.
Inaonekana sasa hivi ni timu ya kawaida, imekosa mvuto.
Mnatukosea.
Inaonekana imekosa mvuto.
Msiishi waandishi kwenye propaganda, waandishi ishini kwenye weledi. Leo kama timu inakaa sehemu inajaribu kutengeneza watu wa propaganda kuaminisha kwamba Simba sio timu, ni timu ya kawaida. Huu unakuwa ni uzwazwa, huu unakuwa ni uzandi
Na inaonekana Simba hivi sasa ni timu ya kawaida sana.
kwako Singano, kwa sababu sio mtu wa mpira. Haiwezekani timu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika useme ya kawaida. Unazungumzaje timu ya kawaida? Na ubora huu haujatolewa na uzakawa. Ubora huu haujatolewa na Kinairiza. Ubora huu umetolewa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana nini? Kafu. Basi yawezekana pesa mnazoahidiwa ni nyingi, basi hata kuna muda mwingine rudini kwenye weredi.
Mikoi, tumalize. Umezungumza Simba, unaiona Simba wapi sasa mwakani? Sababu
Naiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Naiona Simba inakwenda kurejesha mataji.
naomba urudie, naomba tunaweka hii kama ulisiti, tutakuja
Nisikilize Singano kwanza. Singano. Naiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
usajili ambao
Naiona Simba mwakani inarejesha mataji yote ambayo waliofanyaje?
naomba tuweke sawa. Usajili ambao unafanyika Simba hivi sasa Mikoi, unaiona Simba?
Inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika mwakani.
Inarudisha makombe ya Tanzania.
Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, dhamira iko hivyo, nia iko hivyo.
Yatakuhukumu haya maneno. Haya maneno yatakuhukumu Mikoi.
Kwani wewe uhitaji Simba kurejesha makombe?
Usajili sijauona.
Nasema hivi, huwezi kuona kwa sababu wewe mwandishi kazi yako kupalilia sio kuchimba. Waandishi wanaochimba wanajua nani kasajiliwa Simba.
Shukrani.
Asante. Kabla shukurani niseme tu waandishi wa habari niwashukuru sana. Lakini huwa napenda kuzungumza, mwisho wa interview zangu nitaendelea kuzungumza. Niwasihi sana wana Simba, tuishi katika maisha ya mlingoti chuma, tuishi katika maisha kamba chuma, tuishi katika maisha bendera chuma. Tusiishi katika maisha bendera chuma, tusiishi katika maisha kamba uswe, tusiishi katika maisha bendera ikawa nguo. Tuamini viongozi wetu, tuamini kamati ya usajili, na hii tuamini siku ya Simba Day ipo. Tujitayarishe kwa Simba Day. Tusisikilize maneno ya watu ambao wanaotumika vibaya kuja kuharibu brandi ya Simba. Leo mwana Simba wa kweli mwenye machungu na mwenye mapenzi na kile ambacho unachokipenda, huwezi ukatoka mbele za watu ukaenda kukidhalilisha ukatamka maneno ambayo hayastahili kusemwa. Simba Day ipo, tujiandae.
Na moja katika kitu ambacho kitanifurahisha zaidi kuona namna ambavyo wana Simba kwa wingi wetu tunakwenda kununua jezi mpya ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Jayrutty. Ukiachilia sifa ya Jayrutty kuja kuwekeza Simba zaidi ya bilioni 30. Lakini moja ya Jayrutty tunakuja kuvalishwa na kampuni ambayo inatengeneza jezi kutoka Ulaya, Italy Ulaya. Au Italy wapi? Si Ulaya ile Sheikh. Leo kwenye kumbukumbu kwenye taifa la Wanaisraeli ndio huko huko ndiko ambako jezi za Simba zinakotoka. Waliotoka mastaa wa dunia ndiko ambako jezi za Simba zinazotengenezwa. Na niwaibie siri waandishi wa habari, hii msifute, semeni, nendeni, ushahidi upo. Katika watu ambao waliosema wao hawaendi Simba Day, mimi wamenitumia message wa kwanza amesema brother, Simba Day mimi nakwenda na jezi ya Jayrutty mimi navaa kwa sababu anatengeneza jezi bora. Niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini tarehe 2 tunapiga Tanzania Burkina Faso.
Kabla hujamaliza, umemzungumzia Jayrutty hapo. Moja kati ya ahadi ambazo alizitoa Jayrutty kuhusiana na gari, mpaka leo mashabiki wa Simba wanaona kimya. Eliza.
Ni swali zuri, lakini tujue kwa namna mkataba wake ulivyo bado hajaanza kuoperate. Lakini na hakika na una ushahidi bila mashaka yote. Tayari Jayrutty Lizla ameshailipia. Inakuja mpya 0 kilomita. Vuta subira mwandishi. Ligi ikianza ikifika mwezi wa 4, njoo niulize hilo swali, majibu yake nitakupa sahihi.
Shukrani Mikoi.
Asante sana jamaa.